Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Wanajeshi wameweza kuzungumzia swala la kuondolewa kwake Rais William Ruto mamlakani kupitia kwa njia ya mapinduzi. Mwenye ameweza kuzungumzia hilo ni mkuu wa wanajeshi hapa nchini Jenerali Charles Kahariri, wakishirikiana na mkurugenzi wa National Intelligence Service Noordin Haji. Ninakuomba uweze kuketi kitako niwaeleze kwa undani. Kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu pindi tu utakapopiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Bila kupoteza wakati, tafadhali tusonge mbele. Wanajeshi wakiongozwa na Charles Kahariri wameweza kujitokeza na kuzungumzia issue ya kuondolewa mamlakani kwake Rais William Ruto. Wanajeshi hawa wanazungumza kipindi ambapo kuna slogan ya Ruto must go ambayo inazidi kuenea kote nchini. Wakenya wakiwa hata kanisani wanaimba Ruto must go. Wakenya wakiwa hata kwenye mikahawa mbalimbali wanaimba Ruto must go. Wakenya wakiwa kwenye mipira ama spoti wanaimba Ruto must go. So Chief of Defense Forces ama walianza kusema kwamba security chiefs have sounded a warning to those scheming regime change via extra constitutional means. At a time Ruto must go chants have gained traction in public spaces. Unasikia wameweza kuonya kwamba hakuna njia ambayo Rais Ruto anaweza kaondolewa mamlakani isipokuwa tu ya kupiga kura. Hakuna njia, hawataki kusema eti kwamba mapinduzi yatatokea. Hapana, wamesema kwamba njia ya kumuondoa William Ruto ni kura, na hawatasapoti njia yoyote ya kumuondoa William Ruto. The Chief of Defense Forces, General Charles Kahariri, and the Director General of the National Intelligence Service, Noordin Haji, on Thursday insisted that any transfer of power must be within the framework of the constitutional. So, Charles Kahariri pamoja na National Intelligence Service wameweza kuzungumzia hii issue ya mapinduzi, kuondolewa kwa Rais William Ruto mamlakani, kipindi ambapo hii wiki ambayo imeweza kupita, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aliweza kujitokeza na kusema kwamba alimnusuru Rais William Ruto kutoka kwa mikono ya mapinduzi ya wanajeshi. Charles Kahariri, General CDF Chief of Defense Forces, aliweza kusema hivi kwa lugha ya Kimombo, ni mnukuu alafu nikueleze. Even as people exercises their rights, we should be within limits and bounds so that we don't tear our country apart. As military, our core value is that we are politically. We do not support any political camp. We defend the constitutional and the government of the day, CDF Kahariri asserted. So when some people say that they are tired with this government, a government they elected on their own and say must go, That must go must be done according to the constitutional. So tusije tukamnukuu vibaya huyu mkuu wa wanajeshi Charles Kahariri. Kuna mambo mawili ambayo Charles Kahariri ameweza kuyazungumzia hapa ambao ninaomba tuyaweke bayana ndiposa tuweze kuyaelewa yale ambayo aliweza kuyasema. Charles Kahariri ameweza kusema hivi, Wakenya wako na uhuru wa kuendeleza demokrasia yao kwa sababu wako na uhuru wa kutaka yale ambayo wanataka, lakini akasema kwamba huo uhuru uko na mipaka. Hiyo mipaka inafaa kuweza kuchungwa ili tusije tukapasua na kurarua ili taifa letu. Akaeleza kwamba wao kama wanajeshi hawawezi, ama wao kama wanajeshi hawana upendeleo wa kupendelea mirengo ya kisiasa. Wao hawawezi wakapendelea mrengo maybe wa Gachagua, wao hawawezi wakapendelea maybe mrengo wa Kenya Kwanza. Lakini yeye ameweza kusema kwamba wao kama wanajeshi wanaunga mkono serikali ambayo iko mamlakani. Kaendelea kusema kwamba kipindi ambapo Wakenya wanasema eti kwamba wamechoka na serikali ambayo waliweza kuichagua, wanapaswa kuweza kufukuza hiyo serikali kutoka mamlakani kupitia kwa njia ya kupiga kura. That must go must be done according to the constitution. Constitution inasema kwamba serikali ambayo iko mamlakani inaweza ikaondolewa kupitia kwa njia ya kupiga kura. So hiyo ndio Charles Kahariri ameweza kusema kwamba inapaswa kufuatwa. Noordin Haji, yeye Director of National Intelligence Service, yeye aliweza kusema kwamba divisive politics has found a new breeding ground on our social media platforms. This is polarizing our people and undermining national cohesion. Yet national cohesion goes hand in hand with national security and national interest. So weaponization of ethnicity only so divisive and manipulation society. So huyu Noordin Haji pamoja na Director of National Intelligence Service Noordin Haji walikuwa wanazungumza kwenye mkutano moja ambao walikuwa wameandaa upande wa Nairobi. Speaking, waliweza kuzungumza upande wa Nairobi, mahala ambapo walikuwa wameleta pamoja mikutano ya CDF, yani KDF, wakaleta mikutano ya National Intelligence Service Director. Mkutano ule uliweza kuhudhuriwa pamoja na Law Society of Kenya, ukahudhuriwa pamoja na Civil Society Media Representatives of Bunge la Mwananchi pamoja na bodaboda operators. Lakini LSK President Faith Odhiambo aliweza kuwaonya maafisa wa polisi wasije wakatumia nguvu zaidi kuwapiga wananchi ili kutetea serikali. Mfano, Faith Odhiambo aliweza kusema kwamba on the question of extrajudicial killings, IPOA, Independent Policing Oversight Authority, was established to ensure police accountability. However, its performance of this mandate leaves a lot to be desired. Unasikia Faith Odhiambo anasema kwamba IPOA imeweza kulalia masikio, haitaki kufanya kazi. So hawa wakuu wa usalama hapa nchini, security chiefs, wakiongozwa na Charles Kahariri, mkuu wa majeshi, wameweza kuonya kwamba William Ruto hawezi akaondolewa mamlakani kupitia kwa njia ya mapinduzi. So Charles Kahariri na Noordin Haji wanazungumza kipindi ambapo William Ruto ama Wakenya, maelfu ya Wakenya waliweza kuimba upande wa Nyayo Stadium wiki iliyopita siku ya Jumapili kwamba Ruto must go, ishara kwamba wamechoka naye.
Hiyo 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 hiyo.
Hiyo ni saa ile tumefunga bao ama tunaelekea.
Mnanielewa wapenzi watazamaji, because mwananchi hawezi akaimba kwamba Ruto must go endapo hajaweza kuchoka naye. Na mwananchi inaonekana kwamba ameweza kuchoka na Rais Ruto kwa sababu rais ameanza kampeni za mapema, rais ameweza kushindwa kuchapa kazi, rais hajaweza kutimiza ahadi za kampeni, rais kazi imeweza kumshinda. Hicho ndicho kimeweza kuwafanya wananchi wanaimba Ruto must go, Ruto must go. Na nimewaeleza kwamba maneno haya ya Charles Kahariri pamoja na ya Noordin Haji yanakuja siku chache tu baada ya Raila Odinga kusemekana kusema kwamba alimuokoa Rais William Ruto kutoka kwa mikono ya mapinduzi. So kulingana na Charles Kahariri pamoja na Noordin Haji wanasema kwamba tusubiri mpaka kipindi cha kupiga kura ndiposa tuweza kumuondoa Rais Ruto mamlakani. Of course, even me, I'm advocating that. But my question is this: should we relax down? Should we sit down and relax as this political class regroup? Hawataki kufanya kazi kwa sababu nimeweza kuona Rais Ruto ahadi za kampeni baada hajaweza kuzitimiza. Of course, vile vile nimeweza kumuona Noordin Haji akisema kwamba siasa za ukabila zimeweza kukithiri katika taifa letu la Kenya. Na ninakubaliana kwamba Noordin Haji alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kuchangia Rigathi Gachagua akaondolewa mamlakani kutokana na kwamba yeye alisema kwamba Gachagua anachochea ukabila. Sijakataa. Angalia kwenye mtandao wa Twitter jinsi ambavyo wale ambao wako kwa serikali wanataka kutenga kabila ya Wakikuyu. Si hiyo ndio inaitwa divisive politics? So kipindi ambapo tunajaribu kusema eti kwamba hawa ambao wako nje ndio wanajaribu kueneza siasa za ukabila, angalia hata wale ambao wako kwa serikali. Dani Wanyama, angalia viongozi wengine ambao wako kwa serikali wamekuwa wakischeme a narrative ya kufungia Mlima Kenya nje. So Noordin Haji and Charles Kahariri should advise President Ruto accordingly to advise his bloggers against selling the government agenda based in ethnicity. Kusema oh, sijui Wakikuyu wamekuwa mamlakani miaka mingi, sasa wanapaswa kukaa nje kidogo. Huo ni upuzi. Huo ni upuzi. Nakataa kabisa, huo ni upuzi wapenzi watazamaji. Hatuwezi. Sijui wazo lako ni lipi? Wazo lako ni lipi? Nasikia Charles Kahariri amesema kwamba tusije tukapiga kelele kwamba Ruto must go. Why do I strongly believe that huyu ni President Ruto ameweza kuwatuma waonye wananchi aswa kipindi ambapo anaelekea Mlima Kenya? Kwa sababu William Ruto ako 50-50, anaweza akapigiwa kelele katika ziara yake ya Mlima Kenya. Why do I strongly believe that haya ambayo wanajeshi National Intelligence Service wameweza kuzungumza ni Rais Ruto ameweza kuwatuma aswa kipindi ambapo anaelekea Mlima Kenya. See you in the next video. God bless you. Lakini sasa kitu ambacho unapaswa kujua, wanajeshi wamesema kwamba wao wanachunga serikali ambayo iko mamlakani na hawataweza kupindua serikali kutoka mamlakani. Na nimekueleza kwamba hayo yote yameweza kuzungumzwa kipindi ambapo Rais Ruto yuko tayari kuelekea katika ziara yake eneo la Mlima Kenya, na kipindi ambapo zimeweza kusalia siku chache tu ama zimeweza kupita siku chache tu tangia Raila Odinga alipoweza kusema kwamba alimuokoa Rais Ruto kutoka kwa mikono ya mapinduzi. See you in the next video.